Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana ametuonesha kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. E bwana, hivi Mama Dangote siku ya harusi alitoa nini na nini na nini?
Ile siku ya reception ya Esma, alitoa shamba, kiwanja na nyumba. Kwa maana kwenye kiwanja pale kulikuwa kuna nyumba manake ile shamba, kwa manake kiwanja na nyumba ilikuwa sehemu moja.
Okay.
Lakini ile shamba nahisi ilikuwa sehemu nyingine.
Kiwanja na nyumba. Okay.
Na kwa sababu shamba huwezi ukawa likawa pale pale, maana yake angejumlisha kwamba nimewapa kiwanja na nyumba.
Okay.
Lakini alitoa pale kwamba mimi nawapa hati ya nyumba na kiwanja chake pamoja na shamba, ambapo shamba lenyewe halijulikani liko, alitaja si liko wapi, si wapi huko, sijashasahau.
Okay.
Lakini ndio hizo zawadi alizompa binti yake siku yake, alizo binti yake siku yake ile anafunga ndoa na Msizwa the Great.
Ndio hizo zawadi alizompa binti yake. Sasa hivi Mama Dangote bwana tunamuona yuko busy kweli na anahangaikia ujenzi wa nyumba.
Okay.
Halafu ile nyumba ni ya Esma. Ni kwamba kumbe kipindi anampa Esma ile nyumba ilikuwa haijakamilika eh?
Na Inesi ilikuwa haijakamilika, na akaamua sasa ngoja nifanye niiboreshe zaidi, ni wapi. Unajua ni furaha sana. Unajua mwenyewe nafikiaga pointi natamani kupata mazawadi kama yale. Japokuwa huwa ni changamoto. Kama wewe huna pesa, usitegemee hata kama unafunga ndoa utapata zawadi nyingi kama hizo, si utanunuliwa viwanja, utafanyeje? Kwa huwa zinaenda, ni pesa zinaenda kwa pesa mwenzie. Yaani pesa haijawahi kwenda kwa mtu ambaye ana pesa.
Wanasema hivi, kama wewe aga uonekani kwenye sherehe za wenzako ukitoa pesa, sahau wewe kukupa pesa.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo mama mkwe wa hivyo ukimpata akasema mimi mwanangu takununulia kitu fulani kwa sababu umeoa binti yangu, au mimi au ni mama au baba akasema kijana wangu, kijana, kwa sababu umeoa binti yangu mimi nitakupa gari moja hatari sana, kama yule babake na yule Cap, DJ Cap, si DJ Cap ni Cap yule, amenunua truck maferrari. Yule ana pesa mingi sana. Kwa ukipata kama vile
Ukienda pale sasa kuoa pale.
ukamwoa DJ Cap yule wa Nigeria, manake baba mtu anaweza kukupa bonge la zawadi. Yaani kama naamua tukafanya surprise wadogo, twendeni kwa, aliwaambia twendeni kidogo tukatembee tembeni kanunue vizawadi zawadi. Anaambia vizawadi afu aenda kununulia Ferrari. Kila mtu Ferrari tatu. Unajua watu wana pesa bana. Kwa ukipata baba mkwe wa vile unajivunia. Kwa mama Dangote pia ni mtu ambaye yuko vile. Kwa hiyo ambaye alibahatika kwenda Msizwa alibahatika kwenda kumwoa Esma na amepata zawadi. Unajua mama mkwe kujitoa mpaka anakununulia shamba kama zawadi. Mtaji tosha kabisa.
Kweli.
Mtaji tosha kabisa, afu na nyumba. Kwa hiyo ni wachache sana kiukweli, ni wachache, ni kujivunia.
Okay. Sasa siku za hivi karibuni bwana, tuliweza kuona Mama Dangote alikuwa busy sana kutengeneza nyumba.
Yeah.
Na hizi nyumba ametuonesha leo bwana, ni nyumba nadhani moja.
Yeah.
Nadhani ni moja, lakini sema unajua tena lazima kuna kuwepo na nyumba ndogo, nyumba kubwa, nini na nini, unajua zile.
Nyumba kubwa, yeah, okay.
So ukiangalia hapo hivi kuna Y and Esma.
Y and E.
Y and E au sio? Maanake Yahaya Na Esma au sio?
Na Esma.
Maanake mpaka nyumba kuna jina lao bwana.
Huenda au labda kuna jina jingine labda sisi tutakuwa tujaelewa, lakini hata ile kipindi kile cha ile reception kwa naona Y and E, maanake ni Esma na Yahaya.
Yeah.
Yahaya. Kwa hiyo hizo ni zawadi, kwa sababu mimi nianza kuona walikuwa wanafanya finishing mle ndani.
Okay.
Nilikuwa naona fundi mabomba na seti mabomba, mara bafuni ile shower anarekebisha fresh. Nilikuwa na, kumbe hii nyumba vipi Mama Dangote anajenga nyumba nyingine kwa 100. Kwa leo ndo akaweza kutuonyesha kwamba ile nyumba ni ya Esma na Yahaya, kwa sababu tunaona pale Y and E, kwa manake ndio nyumba ambazo alizowazawadia. Alikuwa
Kwa sasa manake si wale na wenyewe pia wana nyumba yao bwana.
Wana nyumba yao.
Kwa manake huku sasa wanatakiwa wakae wapi? Wakae kwenye nyumba ambayo wamejenga wao au wakae kwenye nyumba ambayo wamejenga mama kwao?
Ile nyumba ya zawadi nitakao iheshimu. Ile nyumba ya zawadi inakuwa wahamie pale. Waweza ile hata ile ya kwao ambayo ya Msizwa, hata akiweka hata wapangaji fresh, lakini nyumba ya zawadi huwezi kuiwekea wapangaji, inakuwa umemdharau.
Bora wapangishe.
Yaani kikawaida tu ni kikwamba hii zawadi, yani nitakuwa unajua zawadi waga inatunzwa.
Okay.
Yaani mtu hata zawadi sasa hivi watu hivi zawadi mpaga na mtu fulani unaamua kukitunza ili kama kumbukumbu. Hasa ile ukiweka wapangaji, ukuta wapangaji wanachola watoto wanaandika ukutani, nini wanaandika vitu vya ajabu ajabu, nyumba inaharibika. Kwa hiyo bora mkaishi nyewe wenyewe ile nyumba ya zawadi. Hata yeye mama akifika ajivunie nyumba ni wapaga zawadi wanangu siku ya ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuweka wapangaji alafu muendelee kuishi sehemu nyingine.
Au unaweza kaweka tu watajua wenyewe hata kwa sababu mimi naamini wana ndugu. Unaona, unaweza kukuta basi tuchukue mtu fulani akakae kule au makubaliano ambao watakavyokubaliana wenyewe. Lakini ni vizuri zaidi wakaenda kuishi wenyewe kwa sababu ile nyumba ya Zawadi kwa heshima ya Mama Dangote.
Lakini nyumba kumbe ni kali bwana. Mimi nilizania kwamba nyumba ya Zawadi itakuwa ni ya kawaida tu.
Hata mimi nijua labda ni chumba kimoja, buti, yani ule mlango mtu unaambia fungua, utaki, unapiga buti moja tu unafunguka wenyewe, unaingia mpaka ndani.
Unaingia ndani kabisa.
Yani hamna mlango mwingine.
Kwenye kila kitu, hamna tena mlango mwingine.
Yani ukishakanyaga tu ukajua labda nyumba itakuwa tu amechukua tu kinyumba cha kishikaji tu kwa sababu ili tu ionekane ni nyumba, kumbe nyumba kabisa ya maana, nyumba ya M za kutosha, sio nyumba haba, nyumba ambayo inafanywa finishing mpaka sasa hivi bado inaendelea, watu anazidi kuiboresha, hawapi kitu kilicho bora zaidi, unaona?
Naona kule kuna nyumba nyingine, alafu hapa kuna nyumba tena ambayo inajengewa manyasi yale ya kisasa nini.
Okay.
Maanake itakuwa ni nyumba aka ni kanyumba kadogo ka kupumzikia.
Pumzikia, unakunywa maji ya baridi, unachukua pale nini, itakuwa Madale au wapi huko, sielewi.
Unakula upepo. Hapana, hapana, ni sehemu nyingine kabisa.
Sehemu nyingine. Okay.
Unaona kwa maana yake pale watakuwa wanapumzika Isma na Msizwa na mtoto wao, watoto wa Isma wale wawili wanakula bata pale mdogo mdogo.
Wale watoto itabidi kila mtu aende kwa mshua wake, maana kila mtu ana babake, labda apate watoto wengine. Ndio tunaanza kusema kwa sababu wale sinajua yule mwingine wa Peti, yule mwingine sijajua ni wa nani. Kwa labda mtoto unayeongelea wapya watakaotokea kutoka kwa Esma na Msizwa ndio wanakuwa nakula burudani.
Maana yake sasa hivi tutajie wajomba.
Wengine
Au ni baba mdogo.
wale mimi wale sio mimi ni dadake na Esma, kakake na Esma. Okay.
Wewe dada yake na Isma.
Kakake na Esma, kakake na Esma mimi.
Okay.
Alafu yule labda ni shemeji yangu Msizwa, kwa sababu mimi na Diamond si washikaji sana, si unajua kitambo sana nilikuwa nacheza mapira manini. Kitu ambacho hajui mimi ni tumesoma za na Mondi.
Watu lazima mnang'ang'ania sehemu ya matunda bwana.
Si unajua siku zote unaangalia palipo na unafuu kidogo kwamba hata siku nikilialia njaa naweza nikarusha hata bukteni.
Nani Baba Levo anasema kwamba Yaga akienda kwa Diamond dola mia mia hizi.
Kawaida sana.
Unajua dola 100 ni noti moja. Kwa hiyo unaondoka na karoti kamoja tu kako pap, unaweka zako mfukoni 200,000.
Noti moja. Unatembea wewe una 10,000, 15,000, 50,000, alafu unachoma dola hivi 200,000 na pointi zake. Unakuwa ni umeua ndege, umeona?
230,000, eh?
30,000 ya.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa Diamond kidogo pana unafuu. Lakini mimi nasema ni shemeji yangu bwana, inasubiria mimi akina baba mdogo. Waje.
Upate Msizwa apate.
Unajua sisi wasizwa watu kutoka South Africa tunaga mbwembwe.
Diamond anakwambia ni wanajiita wasizwa. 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 Jina gumu sana Wasizwa. Jina jingine Okonkwo, jina maarufu la kibiashara.
Unajua Diamond alianza kutembea nako kajina akasema Msizwa Kimanyema.
Msizwa wa Kimanyema. Kwa hiyo mama mtu ameonyesha jeuri ya pesa, na mama Dangote anaonekana sio haba. Ndio maana anaitwa boss kwa sababu kutoa pesa kama kwa mfano juzi ilikuwa ni event ya watu wanaanza kusema kwamba hivi tu 5,000, 5,000 zote ni hela, 5,000 si 50 ndio unapata si 250,000, si sio hela hizo si ni nini. Ile kwa yule ana hela yule maza yule. Unajua juzi alitoka kwenye zawadi ile kwa siku ya nani ya kuzaliwa yule mwanamke yule mza viatu yule. Alafu sasa inaonekana anaendelea kukarabati wa nyumba yake, ana pesa sana kwa sababu hana shida yoyote. Akihitaji kitu chochote alimwambia Chibu, Chibu anatimiza. Kwa hiyo unajikuta pesa zake ziko akaunti nyingi tu, ndio maana amua acha niwazawadia binti yangu zawadi ya kitu hiki. Yaani kwa sababu hela ipo, hana wasiwasi, anaishi kwa furaha sana na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Umeona?
Yeah.
Yeah.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.